Habari zenu wa Tanzania. So nilikuwa nataka tuongelee kidogo issue ya Iran na maandamano yao na watu kufariki na dunia kuwajali na dunia kupay attention na kitu kilichotokea Iran. Kina Mange tunalalamika na wengine pia kwamba kwa nini sisi kwetu hawajali kama ilivyokuwa Iran. Lakini inabidi tuwe fair. Iran haya sio maandamano yao ya kwanza ambao wamepigwa risasi na serikali. Hawa walishaandamana 2009 wakapigwa risasi. Washaandamana 2019 wakapigwa risasi. Dunia haikujali, lakini leo dunia imejali. Finally wameendelea kupambana kupambana mpaka dunia imejali. Tutasema okay, ni kwa sababu wana mafuta ndio maana kina Trump kina nani waenda kusaidia, lakini kumbukeni hata huko nyuma walivyoandamana hakuna mtu aliyejali na mafuta yao yote, lakini hawakupata msaada. Lakini wameendelea kupambana mpaka dunia imepay attention. Inabidi na sisi wa Tanzania tujiwekee hii kwenye akili kwamba haya ni maandamano yetu ya kwanza. Tumepata attention kwa kiasi fulani kinachoendelea Tanzania. Hatuwezi kuacha maandamano. Lazima maandamano yaendelee Tanzania. Enda na maandamano yajayo, Samia akitupiga tena risasi, CCM akitupiga tena risasi, dunia itawashukia. Dunia itawashukia this time, hawatobaki. So ni lazima kila Mtanzania ajiwekee in their mind, ni lazima maandamano mengine yafanyike, na ni maandamano ambayo hayawezi kuwa ya Gen Z peke yake, ni lazima yawe ya nchi nzima, makubwa kushinda yale. Inabidi kwamba tukumbuke kwamba Iran as maandamano yao ya mwisho hayakuwa makubwa hivi, yalikuwa sio makubwa na wakapigwa risasi, lakini ndo this time wametoka wengi zaidi ya last time. Utasema hawakupigwa risasi. Inabidi na sisi wa Tanzania tuwe na ujasiri huu wa watu wa Iran kwamba maandamano yetu yajayo yawe makubwa zaidi ya haya yaliyopita. We have to fight for our country. Lazima tuipiganie nchi yetu. Hatuwezi tukaacha watoto wetu wakaja kukuta Tanzania hii ya kina Samia, Tanzania hii ya kina Jakaya Kikwete, Tanzania hii ya kina Mwigulu Nchemba. Tutapata, Watanzania tutapata attention ya dunia. Dunia itaomba tupewe msaada. Kama this time Iran, pia tukumbuke kwamba this time Iran walivyoandamana, the first few days dunia haikujali, lakini issue ilianzia I think X, watu ndio walianza kupiga kelele, mbona watu hawajali, media ziko wapi, mbona hamwasaidii? Watu ndio walipiga kelele mpaka msaada ukaja. Inabidi na sisi tupambane tena mpaka watu wapige kelele umu X, wapige kelele kwenye mitandao kwamba msaada uko wapi kwa Watanzania. Lakini ni lazima maandamano mengine yafanyike. Na this time wakizima internet, eti wazime internet waue tena, dunia inawashukia. Lakini ni lazima tujitoe. Na hatuwezi kuacha maandamano yawe ya Gen Z peke yake. Maandamano ya kuondoa CCM hayatofanyika na Gen Z. Tusidanganyane kwamba sijui tunaweza tukakaa mezani na CCM, tunaweza tukakaa mezani na kina Samia tukapata haki. Tusidanganyane. Hakuna maridhiano tutakaofanya na watu yatakaoleta haki. Na nitawaambieni kwa nini hawawezi. Hawawezi kutoa haki kwa sababu wanajua wakitoa haki wanaondoka. Wanaondoka. Kwa hiyo hawawezi kutupa haki. Ni lazima tukaichukue, ni lazima tukaipiganie, ni lazima tukaichukue, watake wasitake. Tusisubiri kwamba watatupa haki kwa kuongea nao. Hapa sasa hivi tumepiga hatua kwenye kudai haki, tumepiga hatua kubwa kwa sababu ya maandamano yale. Ndio maana tumepiga hatua. Kama tusingeandamana last time, ndugu zangu, mambo yangekuwa mabaya zaidi. Tumepiga hatua, ni lazima tuendelee na maandamano.
Lakini maandamano yajayo inabidi tujipange, tujipange in a different way, in a different way. Na pia inabidi kila mwananchi sasa hivi tukae na mentality ya kuandamana tu 24/7. Tuambiane Watanzania sasa hivi tukae mentality ya kuandamana popote panapotokea mkusanyiko mkubwa, tukipata chance ya mkusanyiko mkubwa, mpira, sijui concert, sijui nini, yani hapo hapo kwenye mwendo kasi, yani tupate, yani tusisubiri tu yale maandamano ya kuitishwa tarehe fulani, tarehe fulani, tarehe fulani, kwa sababu yale tukiyaitisha afu tukayawekea muda mrefu, tunawapa na wale chance ya kuanza kujipanga kwa kuanza kutoa hongo kwa jeshi la polisi, kuwaingizia hela, kuwaingizia nini, tunawapa muda na wao wa kujipanga. Ni lazima tu mix maandamano ya kupanga na maandamano ya kushtukiza. Hatuwezi kuendelea na maisha mengine. Tumezika watu, wameua watu,